The manifestation of the power of God is connected with in the principle of obedience.
Wa nguvu za Mungu umefungamanishwa katika kanuni ya utii. Nguvu ya Mungu haiwezi kujidhihirisha
The power of God cannot be manifested
kama hujajifunza kumtii Mungu.
if you have not learned to obey God.
Kuna andiko moja ambayo it's so contradictory.
One scripture inajichanganya sana.
Very contradictory.
Inajichanganya sana.
Katika Yakobo sura 4:7
In the book of James chapter 4 verse 7, it says like this.
anasema hivi, basi
Now,
mtiini Mungu, alafu mpingeni shetani,
obey God. And it says, flee, reject Satan, and he will flee.
alafu atawakimbia. Listen, nitazame.
Sikiliza.
Very simple.
Kirahisi kabisa.
Kuna aina ya udhihirisho wa nguvu za Mungu
There is a certain manifestation of the power of God cannot be revealed to you unless you have overcome in this place of obedience.
hauwezi kujidhihirisha kwako mpaka umeshinda katika sehemu ya utii. Biblia inasema kabla ya kumpinga shetani,
The Bible says, before you reject Satan, you have to obey first.
tii kwanza. Tii kwanza.
Obey first.
Ukitaka nguvu za Mungu zijidhihirishe kwenye maisha yako,
And when the power of God is manifesting inside of you, you must come to a position, now you obey.
lazima ufike mahali ambapo unatii. Mungu akawaambia wana wa Israeli,
And God told the children of Israel,
ikiwa mtaisikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii.
if you hear the voice of God, your Lord,
Sijui kama kuna watu unaongea nao. Hebu kama unanitazama na unanielewa punga namna hii.
am I talking to somebody here?
Biblia inasema Mungu akawaambia wana wa Israeli, mtakapokubali na kutii
The Bible says, God told the children of Israel, when you agree and obey,
na kushika na kutunza mambo yote
and you keep all the things that I order you today, and that is the way you shall be blessed.
ninayowaagiza hivi sasa, ndivyo mtakavyobarikiwa sana. Na anawaambia mtabarikiwa mjini,
And he tells them, you shall be blessed in the city, you'll be blessed in the village.
mtabarikiwa vijijini. Naomba unitazame na kwa jicho la kutaka kuelewa nisikie. Nasema kuna aina ya udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Listen, there is a certain kind of realization of the power of God.
Ni ngumu sana kujidhihirisha kwako
It's very hard for God to manifest himself in your finances, in your marriage, in your business, in your children, unless you have not known this secret, which is connected in obeying.
kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye uzao wako, kama hujajua siri iliyofungamanishwa katika utii. Na ukisema utii, unamzungumza Yesu mwenyewe.
When I talk about obeying, I'm talking about Jesus Christ.
Alikuwa mtii,
He was obedient.
mnyenyekevu hata mauti ya msalaba.
He was humble to the point of death on the cross.
Anasema katika yote aliyoniambia baba yangu,
He says, in everything that my Father taught me,
yote nimeyatekeleza,
I have accomplished all.
yote nimeyafanya.
All I have accomplished.
Sasa unisikie, issue sio kumpinga shetani.
Now listen. The issue is not to reject Satan.
Umeivaje katika utii?
How are you well versed in obeying?
Kumtii Mungu mwenyewe,
Obeying God himself?
kumtii Roho Mtakatifu anaposema na wewe.
To obey the Holy Spirit when he's here?
Maana kuna watu wengine Roho Mtakatifu anawasemesha,
Some people, Holy Spirit talks to some people, but they don't obey.
lakini hawatii. Kutii watumishi wa Mungu.
To obey ministers of God,
Kama unajua tu wazi kwamba watu wanaotegemea waganga wanawaamini na wanawanyenyekea kuliko wanaofi.
if you know, you know it. People who depend upon witch doctors, they count on them 100%.
Na ni Wakristo pekee yao hawana tabia ya kuwatii watumishi wao.
It's only Christians who don't obey their ministers.
Lakini watu wanaotumikia uganga na uchawi
But people who serve the witch doctors and sorcerers, they humble themselves in the witchcraft.
wananyenyekea chini ya huo uganga. Mungu anataka kuna aina ya manifestation ya nguvu yake
God wants. There is a certain kind of his manifestation
ili ifanye kazi kila unapokanyaga.
for it to be realized wherever you are.
Lazima ufike kwenye kiwango cha utii.
You must come to the level of obeying.
Kumtii Mungu kwanza, kuzitii amri zake, kulitii neno lake, kuyatii maagizo yake, kuwatii watumishi wake, kutii Roho Mtakatifu kile anachokielekeza.
Obeying God first, obeying his commandments, obeying his word, obeying his ordinances, obeying his ministers, obeying our Spirit, what God is instructing.
Anasema mtiini Mungu
It says, obey God and then reject Satan.
alafu mpingeni shetani. Kwa maana nyingine, matokeo ya kukimbia kwa shetani
In other words, for Satan to flee,
kutategemeana na kiwango chenu cha kutii.
it depends on your level of obeying.
Hakuna muujiza
There is no miracle that you can see before you obey.
utakaouona kabla hujakubali kutii. Tangu leo jiapishe nafsi yako
From today, swear to yourself in the about obeying.
kwenye upande wa utii. Kama kweli unataka Mungu na nguvu zake zijidhihirishe katika maisha yako.
If truly you want God and his power to be manifested in your life,
Punga namna hii kama umeelewa nilichosema.
wave this if you understand.
Iapishe nafsi yako.
You know, swear to yourself, tell to yourself, you must obey God, you must obey the ordinances, you must obey his word, you must obey his ministers, and see the manifestation of God.
Iambie nafsi yako utamtii Mungu. Utayatii maelekezo yake. Utalitii neno lake. Utawatii watumishi wake. Alafu uone hiyo manifestation. Uone huo utendaji.
You see the action of God.
Uone hiyo mamlaka itakapokuwa inatenda kazi.
You see how the authority of God will work in your life.
Kwa nini?
Why?
Kuna kiwango cha udhihirisho, nitazame usoni.
There's a level of manifestation.
Naomba unitazame, kuna kiwango cha udhihirisho.
There is the level of manifestation.
Hautakaa ukifikie, please.
You will not come to realize it.
Hautakaa ukifikie mpaka umekubali kutii.
You cannot realize it unless you obey.
Umefika kwenye kiwango cha utii.
You come to the point you obey.
Unamtii Mungu.
You obey God.
Unayatii maelekezo yake.
You obey his ordinances.
Unanyenyekea maelekezo yake.
You humble before his instructions.
Utauona utukufu wa Mungu.
You will see the glory of God.
Hapo pamekuwa pagumu.
That is a difficult angle.
Unaona kanuni zinavyokuja za moto.
You see how these ordinances come with fire.
Hapo amina zina
There are no more amens.
twende vizuri.
The amens are missing now.
Aina ya udhihirisho wa nguvu za Mungu unayoitaka.
The kind of realization of the power of God that you need.
Mmewahi kujifunza kuhusu Musa?
Have you heard about Moses?
Hebu mmewahi kujifunza kuhusu Musa?
You know about Moses?
Mtu ambaye alitumiwa na manifestation ya Mungu kwa hali ya juu.
The person who had the mighty manifestation of God.
Hivi unajua Musa ndio alifika kwenye bahari ya Shamu.
Do you know Moses came to the Red Sea?
Nitazame wote, bahari ya Shamu.
He came to Red Sea and he looked at it and the people were crying.
Akaiangalia namna hii. Watu wanalia. Mungu akamwambia Musa, sasa huo ni udhihirisho.
God told Moses, now that is manifestation.
Chukua fimbo yako,
Take your staff and hit it.
chapa maji. Na Musa akachukua fimbo,
And Moses took the staff and hit on the water.
akachapa maji. Nawaambia sio kwenye ndoto, kwenye mwili wa damu na nyama.
And I'm telling you, not in the dream. I tell you in the physical realm, the Red Sea was divided and the people walked on the land, on the dry land, just between it.
Watu wakapita katikati ya bahari ya Shamu. Wakaondoka hao. Walipofika mwisho, nitazame usoni, akamwambia Musa, chukua fimbo, chapa tena.
And they came to the end. And he told Moses, take your staff and hit again, and hit again.
Akachapa tena, yale maji yakarudi.
And the water returned.
Israeli wote wakamtukuza Mungu.
And the children of Israel glorified God.
Wakafika mahali pengine maji hayaeleweki, hakuna maji.
They glorified God. Another place, they came across no water.
Mungu akamwambia Musa, ni saa nyingine nataka nikutumie, chukua fimbo.
And God told Moses, it's another time, I want to use you. Take their staff.
Akachukua fimbo, akamwambia chapa mara moja.
He took his rod and said, he told him, he hit once.
Just have a, chapa mara moja. Mara moja. Gusa mara moja tu.
And just once, Moses.
Mara moja Musa, usiongeze.
Only once, Moses. Don't add.
Musa sijui kilimvaa nini.
I don't know what overcame Moses.
Akapiga mara ya kwanza.
And he hit the first time.
Akaona ngoja niongeze na ya ukoo wetu, akapiga ya pili.
It's not enough. Hit again to emphasize.
Alipopiga mara mbili, udhihirisho ulitokea.
When he hit the second time, the realization was there.
Lakini pale pale Mungu akamwambia,
But on the spot, God told him, because you do not obey,
kwa sababu hujanisikiliza, nisikie, kwa sababu hujanisikiliza na kwa sababu hujatii kile nilichokuambia, panda mlimani mwanaume,
because you do not obey, and because you do not hear from me, that which I told you, go up the mountain, climb Mount Sinai, go Mount Sinai, see, that is the city, the promised land.
panda mlimani, angalia ule ndo mji Bwana alikusudia, watu watakaoingia ndo huo ndo mji.
You see that the promised land, but
Kufa. And the man died.
you shall not see it.
Alishindwa nini?
What he failed at the point of obedience,
Utii. Kuna kiwango cha manifestation ya kimungu
but manifestation of God,
hauwezi kukifikia
you cannot reach there
kama hujafikishwa kwenye kiwango cha juu
if you are not brought to the highest level
na haujaamua kwa moyo wako
and you have not yet decided in your heart to obey.
kuwa mtii. La sivyo ukikifikia
Otherwise, when you come that level, it will destroy you.
kitakuharibu.